Taasisi mbalimbali nchini zimeaswa kuhakikisha wanatekeleza misingi ya utawala bora ili kuimarisha uadilifu. Akizungumza kwa niaba ya Rais wa Zanzibar na Mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Mwinyi, Makamu wa Pili wa Rais Mheshimiwa Hemed Suleiman Abdullah amesema kila mmoja kwa nafasi yake anapaswa kuhakikisha anatekeleza misingi ya utawala bora ili kuimarisha uadilifu, haki za binadamu na kinga dhidi ya rushwa na uhujumu wa uchumi. Katika ghafla iliyofanyika katika ukumbi wa Baraza la Wawakilishi Wete kisiwani Pemba.
Leo ni tarehe 10 Disemba mwaka 2024. Hivyo kupitia hadhara hii ya maadhimisho ya siku ya maadili na haki za binadamu, napenda kuwahimiza tena kama ambavyo wameeleza wenzangu, kila kiongozi na mtumishi wa umma aliyetakiwa kujaza fomu ya tamko la rasilimali na madeni kwa mujibu wa sheria ya maadili ya viongozi wa umma ahakikishe kuwa anakamilisha kujaza fomu kwa usahihi na kuiwasilisha Tume ya Maadili kabla ya tarehe 31 Disemba mwaka 2024.
Naye Waziri wa Nchi Ofisi ya Rais, Katiba, Sheria, Utumishi na Utawala Bora, Mwalimu Harun Ali Suleiman amesema ni jukumu la viongozi na watumishi wa umma kwa wazalendo, uwajibikaji, uwazi na uadilifu ambavyo ndivyo vigezo na mihimili ya utawala bora yenye kufuata sheria na maadili.
Na hili jambo ni muhimu kwa sababu linatugusa sote, na sote tunajaza zile fomu za tamko la mali na madeni. Kuna U nne zile: uzalendo, uaminifu, uadilifu na utawala bora. Hizo U nne tukizifanyia kazi tutapasi mtihani huu insha Allah. Mungu atubariki.
Kwa hivyo watu wote wanatakiwa na sheria kulinda vizuri mali ya Zanzibar na kwa pamoja kupiga vita aina zote za uharibifu na ubadhirifu na kuendesha uchumi wa Zanzibar kwa makini kama watu ambao waamuzi wa hali ya baadaye ya taifa lao. Kwa maana Wazanzibari wenyewe ndio wanaweza kuamua destiny ya taifa lao.
Maadhimisho ya Siku ya Maadili na Haki za Binadamu hufanyika kila ifikapo Disemba 10 ya kila mwaka, ikienda sambamba na siku ya mapambano dhidi ya rushwa. Nikiripoti Fatia Haji, Mafunzo Online TV.